Sisi wazima tunaona ni kawaida tu.
As we are alive, we just saw that it's normal.
Unaona unalala unaamka, unaona ni kawaida tu.
When you sleep and wake up, you think it's normal.
Kwa kweli si jambo la kawaida.
It's not something normal.
Ni neema toka Mungu.
It's a grace from God.
Kuna wengine walilala wakuamka.
There's those who sleep and they didn't wake up.
Mimi naamka tukaingia tunaamka.
So if we wake up, it's something to thank God for.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana asifiwe.
Praise God.
Nitakusihi ukamate Biblia yako.
You might take your Bible.
Nitafundisha, sitahubiri.
So I'm going to teach, not preach.
Kwa hiyo nitakusihi ukamate Biblia,
So I may ask you to take your Bible and also take a paper and a pen.
kamata Biblia na karatasi. Naamini tutasaidiana katika kufundisha neno la Mungu siku ya leo.
And I believe we're going to help each other by this teaching today.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Basi tunamshukuru Mungu.
So we thank God,
Kwa kweli watu wa Mungu,
the people of God,
kazi ya Mungu
the work of God
inahitaji pesa
is need money for the work of God to continue.
ili kazi ya Mungu iendelee. Bila pesa hakuna kazi ya Mungu.
Without money, there's no work of God.
Nawaza kama tuko kuijengo,
I believe if we are in this building, it's because there were money which was spent, that's because we're in this building.
kwa sababu pesa ilitoka ndio maana tuko kuijengo. Bila pesa tungekuwa kuijengo.
So without money, we couldn't be able to be in this building.
Watu walitoa pesa, ndio maana jengo lilijengwa,
There's a people who give money, and that's why this building was built, and that's why we are here.
na ndio maana tuko hapa. Na ndio maana kazi ya Mungu
That's why the work of God, it's need money.
inahitaji pesa. Pesa kwa kusaidia kazi ya Mungu.
The money is there to help the work of God.
Na sisi kama vile kanisa,
And as a church,
njia moja ya kupata pesa tu
the only way to get money
kupitia masadaka na michango mbalimbali.
is through the offerings and the different contributions.
Bwana tusaidie sana. Ndio njia moja tunapata pesa tu.
And that's the only way we get money as a church.
Watu hapa kanisani
You know, here in the church, we are not doing the business to get money.
hatufanyi business ya kupata pesa. Lakini njia moja ambayo tunapata pesa kupitia sadaka na michango mbalimbali.
But the only is through offerings and the different contributions.
Na kama vile kanisa,
And also as a church, even in the Bible, we saw that
hata ndani ya Biblia inatuonyesha ya kwamba tangu Agano la Kale mpaka leo
since the Old Testament up to today, people give different contributions and the different offerings just to support the work of God.
watu walitoa michango mbalimbali na masadaka mbalimbali kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Yaani kama tunatoa sadaka leo,
That if you are giving offering today, it didn't start today.
haikuanza leo. Tangu Agano la Kale
Since the Old Testament, people make a different contributions,
watu walitoa michango mbalimbali, masadaka mbalimbali
different offerings, just to support the work of God.
kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na katika yale michango na sadaka mbalimbali,
And through those contributions and different contributions, offerings, this morning,
leo asubuhi tutaenda kufundishana
we're going to learn
kuhusu sehemu ya kumi.
about tithe.
Bwana msaidie sana. Tutafundishana kuhusu sehemu ya kumi.
We're going to teach about tithe.
Sehemu ya kumi, moja ya kumi, na moja ya kumi.
Tithe, same or tithe, tithe, it's all just different name.
Taifa jime.
It's all tithe, tithe.
Hivi yote ni sehemu ya kumi.
All those just different name, but it's tithe.
Katika masadaka mbalimbali tunasema
In a different offerings that we speak here, as we said, there's a different offerings.
kuna masadaka mbalimbali. Kuna masadaka ya ujenzi,
There's a contribution of building a house.
kuna masadaka ya injili,
There's a offerings just to help the gospel to continue.
kuna limbuko.
There's a, what's that?
Limbuko ni
It's the first fruits of your work.
yeah. Kuna masadaka ya kusaidia maskini,
There's an offering to help our orphans.
kuna masadaka ya kusaidia wajane.
There's an offering to help
Wajane.
okay, wajane.
Sasa
The widows, thank you.
haya masadaka mimi nasema
All those offerings that we said here,
Mungu alipatia mwanadamu uhuru
God Give a man the freedom to give the way that you want.
ya kutoa jinsi unajisikia. Kwa hiyo sadaka ambayo tunasema hapa,
The offerings that we speak here,
Mungu alipatia watu uhuru ya kutoa vile wanavyopenda.
God give you a choice to choose whatever way you want to do them.
Lakini kwa sehemu ya kumi
But through the tithe, there is a condition to that.
ndio Mungu alitia mkazo na akatia amri.
And God put a commandment to that.
Yaani unaweza saidia maskini vile unajisikia,
You can help our orphans the way you want.
unaweza toa pesa ya ujenzi vile unapenda,
You can give the money to build a church the way you want.
lakini kuhusu sehemu ya kumi
But about the tithe, you can't give as you want.
hautatoa kitu unapenda, hapana. Yaani Mungu alitia amri,
There is a commandment to that.
na hiyo amri inahusu kila mtu.
And that commandment, it concerns everyone.
Wote ambao ni Mkristo
Everyone who is a Christian, he needs to give a tithe.
anahitaji kutoa sehemu ya kumi. Nikiwaza mbele ya kuwa pastere,
Before to be a pastor, you first need to be a Christian.
inabidi kuwa Mkristo kwanza. Mbele ya kuwa bishop,
Before being a bishop, you need first to be a Christian.
inabidi kuwa Mkristo kwanza. Yaani hii sehemu ya kumi inahitaji watu wote.
And this time, it's a requirement to everyone in the church.
Si kwa Wakristo tu, hapana.
Not only to the Christian.
Inabidi Wakristo watoe
It's also needed to the members to give, and the servant of God also to give, the pastors also to give, the evangelists also to give.
na watumishi wa Mungu watoe vile vile, na wachungaji nao watoe, na wainjilisti nao watoe. Kwa kifupi, watu wote, Wakristo wote wanahitaji kutoa sehemu ya kumi.
In short, every Christian's need and is required to give tithe.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bila kukawia, tufungue Malaki
Without wasting time, let's open the book of Malachi
sura 3 mstari wa 7 inatuambia nini?
chapter 3, verse.
Tusome lugha mbalimbali tupate kuelewa vizuri.
Let's read in different language so that we may all understand well.
Malaki sura 3
Malachi chapter 3,
mstari wa 7 mpaka 12.
verse 7 up to 12.
Mtumishi wa Mungu anatuanzia pale kwa Kiswahili na mwingine hajaelewa Kifaransa na
So we're going to read the Swahili going to start, and English, French also may follow.
karibu mtumishi.
Kitabu cha Malaki
Sura 3 mstari wa 7 mpaka 12.
cha 3 mstari
7 mpaka 12.
Saba mpaka 12.
ya tunasoma kwa jina la Yesu. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, mimi nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mzao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Amen.
Tunasoma français.
Yes.
Depuis le temps de vos pères, vous vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous ne les avez point observées. Revenez à moi et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Et vous dites, en quoi devons-nous revenir? Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Vous Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez, la nation tout entière. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Pour vous, je menacerai celui qui dévore, et il ne vous détruira pas le fruit de la terre, et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel des armées. Toutes les nations vous diront heureux, car vous serez un pays de délices, dit l'Éternel des armées. Amen.
Amen. Kwa Kiingereza au English? Malachi.
The Bible says, "From the days of your fathers you have turned aside from my statutes, and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you say, 'How shall we return? Will a man rob God? Yet you are robbing me. But you say, How have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you are robbing me, the whole nations of you. Bring the whole tithe into the storehouse, so that there may be food in my house. And test me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you the blessings until it overflows. Then I will rebuke the devourer for you, so that it will destroy the fruits of the ground. Nor will your vine in the field cast its grapes, says the Lord of hosts. All the nations will call you blessed, for you shall be a delightful land, says the Lord of hosts. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. Ya, tunaanza na mafundisho yetu.
So let's now start to the teaching.
Tunaanza na pointi ya kwanza.
So we're going to start with the first point.
Cha kumi ni nini?
What is tithe?
Cha kumi ni nini?
What is tithe?
Cha kumi tunasikia vile Kiswahili tunasema cha kumi.
As we had in the Swahili versions, tithe,
Yaani ni moja ya kumi.
it's a 1 out of 10.
Kwa mfano kama uko na dola 100,
For example, if you have $100,
yaani ukitoa hiyo 10,
when you get 10 out of 100,
ndio tunasema cha kumi.
That's what we call tithe.
Hiyo ndio Mungu anahitaji kwetu.
That's what God requires to us.
Yaani kwa mapato ambayo unakuwa nayo,
To all the income that you have,
Mungu anakuomba tu hiyo moja ya kumi tu Mungu anakuomba.
God only require or demand you to give the 10 out of it.
Yaani pesa ambayo unayo,
Means the money that you have,
Mungu anakuambia hiyo moja ya kumi ndio unipatie mimi.
God only asks you the 10% and to give it to me.
Hiyo 90%
And the 90%,
anakuambia hiyo inabakia yako.
He told you that's yours.
Yaani ufanye vile unapenda.
You can do whatever you want with it.
Hiyo ndio Mungu anahitaji tu.
And that's what God wants you to.
Na hiyo tunasema sehemu ya kumi.
And that's what we call tithe.
Anakuambia kwa mapato yote ambayo unakuwa nayo,
He just said that for the all income that you have,
Mungu anakuomba tu hiyo moja ya kumi tu.
God only require 10 out of it.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Unaona masadaka zingine
There's all other the offerings, like to build a church
kama vile ujenzi au sadaka ya injili
or just to support the gospel, maybe to help the orphans, to help the widows.
au kusaidia maskini, kusaidia wajane. Unaweza toa pesa unapenda.
You can give whatever amount that you want, you need.
Yaani unaweza toa kiwango kubwa ya pesa.
You can give a big amount of money for it, but the tithe,
Lakini sehemu ya kumi Mungu anakuomba tu moja ya kumi tu.
God require you to do it exactly as it is. The rest of it is said it's yours.
Tulikuwa tunaeleza.
Amen.
Hiyo ndio sehemu ya kumi.
That's the tithe.
Mungu anakuomba tu moja ya kumi upatie.
God also only asks you 10%.
Unajua kwa mshahara yako upatie tu moja ya kumi.
To your salary, I only need 10%.
Hiyo ndio Mungu anakuomba tu.
That's the only thing God asks you.
Anakuambia vingine vyote ni vyako.
The rest of things, it's yours.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio sehemu ya kumi.
That's what we call tithe.
Hiyo ndio pointi ya kwanza.
That's the point number one.
Tunaingia pointi ya pili.
Let's go to the point number two.
Namna ya kutoa cha kumi.
The ways to give tithe.
Yaani namna ya kutoa sehemu ya kumi.
The way to give tithe.
Yaani pesa ambayo unakuwa nayo,
The money that you have, God is not asking you for all of them.
Mungu hakuombi yote, hapana. Anakuambia tu umpatie moja ya kumi.
He only asks you to give him 10%.
Na kwa hiyo moja ya kumi,
And in that 10%,
Mungu anapenda uwe mwaminifu kwa hiyo sehemu.
God wants you to be faithful to it.
Uwe mwaminifu.
To be faithful.
Kwa hiyo moja ya kumi,
And that's 1 10%.
Mungu anakuomba uwe mwaminifu.
God wants you to be faithful.
Kama vile tuseme kwa mfano unapokea dola 100.
For example, you get to your salary $100.
Mungu anakuomba tu dola 10.
In that $100, God only asks you to give him $10.
Njoo moja ya kumi.
And that is the 10% out of the 100.
Unapokea dola 100,
When you receive $100, $100, and when you give God $8, that you can call it tithe or 10%.
ukimpatia Mungu dola 8, hiyo haiko tena sehemu ya kumi. Wewe unasema unatolea Mungu sehemu ya kumi.
You may know that you give God 10%,
Lakini Mungu anaona kama hiyo haiko tena sehemu ya kumi.
and God is not seeing that as a tithe because it's not complete.
Haienei moja ya kumi. Au kupatia Mungu dola 9,
Or maybe out of 100 you give God $9.
hiyo haiko tena sehemu ya kumi.
That is not tithe.
Unatoa sehemu ya kumi lakini kwa sababu ya hiyo haiko tena sehemu ya kumi.
So you give it, but God is not seeing it as a tithe.
Yaani unamtolea Mungu tena unamuibia tena.
You give to God and you also steal $1 to Him.
Ungelipaswa patia Mungu dola 10 njoo sehemu ya kumi ya 100.
You should give God $10, and that is the 10% out of $100.
Lakini baada ya kupatia dola 10
Instead of giving Him $10,
unampatia dola 9.
you give Him $9.
Unamtolea Mungu sehemu ya kumi.
It's good you give to God, but you steal from Him.
Lakini baada ya kutolea Mungu sehemu ya kumi tena unamuibia tena. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yaani hapa tunatoa sehemu ya kumi ni kuenea, ndio sehemu ya kumi.
So we have to give the tithe which is completed, that is 10%.
Yaani tunapaswa mtolea Mungu sehemu ya kumi
Also, we need to give God tithe
pato ambalo tunapata.
to all the income that we get, we receive.
Tusome kitabu ya Mwanzo
Let's read the book of Genesis,
sura 18
chapter 28,
mstari wa 12 mpaka mstari wa 10 mpaka 12.
verse 20 up to 22.
Yes. Mwanzo tutamsihi mwalimu baada ya kusomea mtumishi wa Mungu tusomea haraka haraka pale.
Genesis,
Mwanzo 28 mstari wa 18.
or Genesis 28,
28, mstari wa 10 mpaka 12.
20 up to 22.
Tunasoma Mwanzo 28, 20 hadi 22. Yakobo akamweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeleayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Amen.
Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo namna ya kutolea Mungu sehemu ya kumi.
This is the way to give God tithe.
Yaani kwa mapato yote.
In everything that you get, Not only to your salary.
Si kwa mshahara tu. Unaweza kupokea mshahara.
I can receive my salary.
Mtumishi Mwingine alibariki dola 100 pale.
Man of God Windi can bless me with $100.
Kweli 100 pia mtu mwingine anibariki.
In that $100 that man of God Windi bless me with, there is also a 10% of God in that.
Mule mule kunakuwa sehemu ya kumi ya Mungu vile vile na Mungu. Si mshahara tu.
It's not only the salary.
Kwa mapato yote Mungu atambariki,
Jacob says, in everything that you're going to bless me with, and I will give you the 10% of it.
atamtolea Mungu sehemu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Si mshahara tu.
Not only the salary.
Bwana msaidie sana. Yaani kwa masadaka michango mbalimbali
As we say that to all different contributions and offerings,
Mungu alipatia watu uhuru
God gives people freedom to offer the ways they want.
ya kumtolea kitu anachopenda. Ukiwa unatolea Mungu gari,
You can give God a car, you can give him a house, in just the way you feel to do it.
ukiwa unamtolea nyumba, kulingana na unajisikia. Lakini kuhusu sehemu ya kumi
But through the time,
hautatoa, yani hautatoa penda pale.
you can give the way that you want or you feel.
Hautasema hivi Mungu ananibariki $10,000,
You can say that as God bless me with the $10,000,
unaangalia sasa mili inakuwa mingi,
and then you say $1,000, it's now too much.
acha nipatie tu hata 700 basi.
So let me give God even 700.
Kwa Mungu pia, yani kwa Mungu hiyo haiko cha kumi hiyo.
So to God, that is not called tithe.
Yaani inabidi umpatie $1,000.
Because you should give him $1,000.
Sasa unaangalia yote ya
And then you see like 1,000 is too much.
unajifariji,
And then you just console yourself and then say, God will understand.
unasema Mungu ataelewa naye, acha nipatie 700.
So let me just give him $7, 700.
Hiyo tena sehemu ya kumi
So that is not tithe.
unamtolea tena mwibia tena Mungu.
So you give and you steal from it.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us for that.
Mungu atuhurumie sana. Labda hata mfano upate kuelewa.
I may also give you an example so that you may understand.
Mungu anatupenda, anatupatia nguvu ya kufanya kazi.
God loved us and he gave us strength to work.
Kama unatumika si kwa akili yako,
So if you are working, it's not because it's not for yourself.
kwa sababu unjo na hapana.
It's not because you are strong and you can do it.
Niyo neema Mungu anakupatia tu.
It's the grace God give you.
Kuna wengine
There is others,
wana nguvu
they have strength, but they are hospitalized.
lakini yuko hospital. Angependa kufanya kazi naye,
They also want to do their jobs or to work, but because he's sick,
lakini kwa sababu ni mgonjwa atatumika namna gani?
so how are you going to do or how are you going to work?
Lakini mimi na wewe,
But you and me, God give us strength so that we can work, and through whatever you're going to get, God only ask you 10%.
Mungu anatupatia nguvu tumtumikie. Pamoja na hiyo unapata, Mungu anakuomba sehemu ya kumi. Mungu sehemu ya kumi tu.
Only tithe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Are we together?
Naona kila mara kanisani watu wanazungumza habari ya pesa, watu wengi wanapenda kufuatilia mafundisho.
I know most of the time in the church when people start listening about money or give, people don't like that.
Ni wakati shetani anaingilia watu sasa.
And that's the time Satan's go through the mind of people.
Yaani shetani anaingilia watu sasa.
And that's the place where Satan is using many people.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Naleta mfano.
I will give you an example.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama vile niko na mtoto wangu.
It's like if I have my child,
Sasa vile tuseme Victoire.
let me say Victor.
Mata Victoire namuuzia benye.
So I buy, what is Benny?
Hata
I buy a galette to my child.
mimi natoa pesa yangu
And so I am the one who give or who spend my money, and I give it to him.
nampatia. Kisha namwambia Victoire nipatie.
And then I ask Victory to give me half of that.
Unakuta anaanza niima.
And then he refused to give it to me.
Anaanza niima.
He refused.
Au wakati nikukazania sana.
So, and if I insist, he may just give me little bit and give it to me.
Anakata kidogo tu ananipatia tu. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Ndio na sisi tuko mbele za Mungu na sisi pia.
And that's how we look God.
Kama vile mtoto. Unajua tuko mbele za Mungu vile na sisi.
We are now like that child that I give you the example before God.
Pesa uko nayo si kwa nguvu yako, ni kwa neema ya Mungu ndio pesa.
The money that you have, it's not through your strength, it's because of God, that's why you have the money that you have.
Pesa ambayo tunakuwa nayo sisi ni washera tu,
The money that we have, we are only the keeper, but the owner it is God.
lakini bosi ni Mungu. Kuna wengine wana nguvu lakini hawapati pesa.
There is other people who have a strong, but they don't have the money.
Kuna wengine wana nguvu za ajabu,
There is a people who have enough strength.
wana kile cha kutafuta pesa,
They have a lot of knowledge and mind to look to such money, but they can't have money.
lakini pesa waipate. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Niko na shemeji yangu Kongo,
I have
shemeji yangu pale Kongo, brother,
my brother-in-law, thank you, there in Congo.
niko pale Kongo, tunapozungumza mara kwa mara,
And when we talk to him every time,
mimi namwambia bwana, huku kazi kwa nguvu sana,
I told him that we work hard here in America.
tunatumika kwa nguvu kupata pesa.
We work very hard to get money.
Lakini ananiulizaka hivi, ase bofu, kwa maana kazi nguvu,
And then he asked me, Bob, in law, with the hard work that you did over there, are you not receiving salary?
au pokea yake? Sasa mimi napokea.
And then I answered him, yes, I received.
Sasa Kongo tunatumika tupokea.
And then he said, here in Congo, we work and we are not receiving any salary.
Hiyo ni kwa imani tu.
It just we work and we have that faith that
Labda nchi badilikaka,